Haleluya! Ninakusalimu katika jina kuu la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Ni kipindi kingine, wakati mzima ambao Mungu ametujalia tena kusikiliza na Mungu tena kupitia kipindi chetu cha The Divine Bread hiyo channel, na leo tutaenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa kwanza, Ufunuo wa Yohana mlango ule wa kwanza. Na kabla siendelea, naomba nifuatishe maneno haya. Sema, lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi namjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Leo nahubiri ujumbe huu, tumaini la uhakika, Yesu Kristo. Tumaini la uhakika, Yesu Kristo. Ufunuo mlango ule wa kwanza ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai na hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Amen. Haleluya. Amen. Na fundisha juu ya tumaini la uhakika katika maisha haya. Huwa maisha yamejaa mashaka, yamejaa masumbufu mengi, yamejaa maswali, yamejaa matukio mbalimbali ambayo kabisa yanatisha au yanavunja moyo watu. Nataka nikwambie, tunapaswa kuwa na tumaini la uhakika. Wewe baba, wewe mama unayesikiliza la Mungu wakati kama je, wewe tumaini lako liko wapi? Kitu gani ambacho unakitumainia? Kitu gani ambacho kabisa ndicho ambacho unakiegemea, unakitegemea katika maisha yako? Moyo wako umeweka wapi? Nani ambaye kabisa ni ambaye unamtegemea wewe? Wengine wametegemea vitu au wametegemea watu, wengine wametegemea vyeo walivyo navyo au nguvu walizonazo, majeshi walionayo, elimu walizonazo, zana walizonazo, fedha, akiba walizonazo. Wanaweza kutegemea vitu kama hivi au majumba walionayo, wanaweka matumaini. Kunisikiliza mpendo, leo Bwana aseme na wewe na Mungu akufungua ufahamu. Najua vitu ambavyo tunavyokuwa navyo vipo vitusaidie kwa sehemu fulani, lakini kama haviwezi vikabeba matumaini yetu. Tumaini letu la uhakika ni Yesu Kristo. Haleluya! Yeye ndiye tumaini letu la uhakika la leo au la maisha haya na maisha yale yajayo. Yeye ndiye tumaini la uhakika katika majira yote, tuwe tunavyo tele au la, tuwe katika hali gani, au tuwe mlimani au bondeni. Nataka niwaambie, kuwa kunanyesha au la, kuwa ukame au kuweje, nataka niwaambie tumaini letu la uhakika kwako wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe unayesikiza leo ni Yesu Kristo.
Mfanye Yesu awe tumaini lako na tumaini la uhakika. Umesoma mahali hapo, Yohana mwanafunzi wa Yesu Kristo akawa anasema, akawa ameogopa, nami nilipomwona na alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope. Haleluya, haleluya wapendwa. Yesu nikwambie, kwa nini sema kwamba yeye awe tumaini lako la uhakika, awe tumaini langu, tumaini letu la uhakika? Kwa nini nasema hivi? Nataka nikukumbushe machache au tupate uhakika ufuatao. Moja ni kwamba huyu Yesu anaweza kukupa faraja kabisa hata kama umevunjika moyo. Yesu anaweza kupatia faraja na kukuinua katika hali ya kuvunjika moyo. Yohana alikuwa kwenye hofu, anaogopa mpaka anatetemeka, yaani akawa kama mtu amekufa, amekuwa mfu yeye alipomuona Yesu. Inawezekana mengine ambayo kabisa unashangaa, unafikiria kana kwamba umeogopa, umetishwa, umefika mwisho, kana kama umekufa kabisa. Nataka nikwambie, Yesu anaposema awe tumaini lako la uhakika, yeye atakufariji, atakutokea na kuinua katika hali kama hiyo. Yawezekana anapohubiri wakati kama uko pale, mpendwa, umefikia hata hali ya hofu, hofu yani imekushika, unaogopa, unaogopa hata maisha, unaogopa hata kesho, unaogopa, umejaa hofu. Nisikilize, Yesu ukimfanya tumaini lako atakufariji, atakuinua, hata kuacha. Nampenda mwimbaji wa Zaburi ya 23 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anasema yeye anaandaa meza hata mbele ya maadui zako, atakulisha. Haleluya! Mbele ya maadui zako Yesu anasimama kwa niaba yako. Weka tumaini lako kwa Yesu, mfanye Yesu ndiye tumaini lako, mfanye Yesu ambaye anashika maisha yako, ndiye ambako umewekeza moyo wako na fahamu zako na moyo wako kwa Yesu. Mpe moyo wako wote, mfanye awe tumaini lako. Hii dunia inatikisika. Nani tumaini la uhakika? Yesu Kristo, Yesu Kristo. Amen. Anasema na alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope. Haleluya! Nami nakwambia usiogope. Yesu anakupatia faraja, usiogope. Hata kama umefikia hali mbaya ya kutisha namna gani, sikia neno la Bwana Yesu ananena na wewe kwa kinywa cha mtumishi wake, anakuambia usiogope. Huyu alikuwa hali imefika, amekata tamaa, anasema alikuwa kama mfu, lakini Yesu anamwambia usiogope. Na Mungu ananena wewe mpendo, usiogope, weka tumaini lako kwa Yesu. Hata kama unasikia sauti za namna gani, hata kama unasikia mwili unauma, hata kama unasikia vitisho, hata kama kuna mitego mikubwa mbele yako, nisikilize, usiogope. Hata kama umepoteza kazi, usiogope. Sasa atakutokea. Hata mwingine amkini huko ICU, usiogope, atakutokea Yesu. Huyo alikuwa katika hali ya kufa, ameogopa. Kuna mengi natisha mpendwa, lakini alikwambia ushindi wetu ni yule Yesu tunayemtumaini. Ushindi wako baba, ushindi wako mama, ni yule Yesu ambaye unamtumaini. Tumaini lako liko wapi? Haleluya! Ushindi wetu ni Yesu ambaye tunamtumainia. Weka matumaini yako kwa Yesu. 2026 hii Hata kama atokea matukio gani, usiogope. Amen. Haleluya, haleluya, usiogope. Anasema, akasema usiogope, na Yesu anasema na mimi na wewe leo usiogope, usiogope. Kuna vitisho vile vya wanadamu wanakuja wanakutishia, unasema nini? Usiogope. Nataka nikwambie uhai wako katika mikono ya Mungu aliye hai. Anasema hivi, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Amen. Usiogope, Yesu ndiye suluhisho. Yeye ndiye suluhisho la shida zote, ndiye suluhisho la maisha haya. Anasema yeye ni wa mwanzo na wa mwisho. Haleluya! Mimi namuona Kristo ndiye suluhisho katika mambo yote. Yeye ndiye suluhisho letu, kwa usiogope. Yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho. Najua yako mambo ambayo tutakumbana katika maisha yanatisha, tunaogopa. Tusiogope wapendwa. Kama umeweka tumaini lako kwa Yesu, nimekwambia atakufariji, atakuinua katika hali umekata tamaa, umevunjika moyo, atakushindia vitisho. Kwa anamwambia Yohana, usiogope, mimi ni wa kwanza, na ananena na mimi na wewe pia leo. Yesu wa kwanza wa mwisho, yeye ndiye suluhisho, yeye ndiye hitimisho, yeye ndiye suluhisho ya matatizo yetu yote. Tusiogope. Alafu kwa nini tuweke tumaini kwa Yesu, usiogope? Anasema hivi, amen, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Haleluya, haleluya. Pendo, usiogope. Ukiweka tumaini lako kwa Yesu, ukimfanya Kristo ndiye tumaini lako, anatuambia yeye ameshinda mauti, yu hai. Moja la jambo ambalo linatisha watu sana katika maisha yapo duniani ni kifo. Wanajiuliza ni kifo anaenda wapi? Tumezika wapendwa, marafiki zetu, ndugu zetu wameondoka, wameenda wapi? Na baada ya hapo wameenda wapi? Nisikilize, uhakika wetu kabisa, ukimwamini Yesu, yeye amesema, yeye ameshinda mauti, yu hai milele na milele, hayuko kaburini. Weka tumaini kwa Yesu, ameshinda mauti, yu hai milele, hafi. Amen, amina, haleluya, hafi. Haleluya. Mpendwa, nimesema moja ya jambo ambayo inatisha wanadamu wote, wawe ni wakubwa, wawe namna gani, wawe ni wafalme, wawe ni marais, wawe ni wahubiri, sio wawe ni nani na nani, watu wote, kifo. Ndio maana ushangaa watu wanalindwa, wanalindwa sana ili asife. Utakufa tu. Hata ungejiwekea mabodyguard 2000 utakufa tu. Hata si ungefanyaje, inafika unakufa tu. Hata ungetibia mahospitali makubwa mazuri, ikifika siku ya kuondoka unaondoka tu mpendwa. Hata ungekuwa na pesa, si ungekuwa na nani, utaondoka tu. Hata ungebeba mapolisi wote wa Tanzania wakulinde wewe, utakufa tu. Chukua jeshi lote la Tanzania likulinde likae hapo, utakufa tu. Kuwa na pesa mengi sana, utakufa tu. Sikilize, tumaini letu liko wapi? Tumaini ni Yesu. Haleluya! Anasema mimi nimeshinda mauti, ni hai. Namekwambia leo, yeye awe tumaini lako Baba. Ipo siku moja utakuwa pamoja naye ukimwamini. Kwanza niwaambie, watu wanahangaika sana, wana hofu, wana hofu, wana hofu. Tumaini lako liko wapi? Mfanye Yesu tumaini lako. Kwa anamwambia Yohana, usiogope, mimi niko hai. Haleluya, haleluya, usiogope, niko hai. Nami nakwambia leo, wewe uliamini, mpendo, usiogope, Yesu Kristo yuko hai na yeye ni Alfa na Omega, wa mwanzo na mwisho, hatuachi. Yuko pamoja na sisi, hatuachi hata siku moja. Usiogope, uwe imara katika imani. Amen. Mambo mengi yatapita sana, usiogope. Narudia na anasisitiza, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, na ninazo funguo za mauti na kuzimu. Haleluya! Oh, Yesu ana mamlaka yote. Amen. Yaani ana mamlaka juu ya mauti na kuzimu. Weka tumaini lako kwa huyo, mwamini Yesu. Haleluya wapendwa, mwamini Yesu. Hakuna mwenye mamlaka ya mauti na kuzimu. Unaweza kukuua tu, lakini usikutupe jehanamu. Wengine wameua watu lakini hawatupi jehanamu, na wanasubiri kufa na watatupa jehanamu kama watatupa. Kwa hiyo tumaini letu ni katika Yesu. Anayo mamlaka yote, anazo funguo zote za mauti na kuzimu, anazo yeye na yu hai, yuko hai. Hebu mpendwa, hofu hizo, kuogopa huko, nataka nikwambie leo Mungu ananena na wewe. Wewe uliamini, usiogope. Wewe ambao bado hujaamini, njoo kwa Yesu. Yeye ndiye tumaini la uhakika. Nampenda Yesu. Aliwaambia wanafunzi wake katika ile Yohana 14 pale, akasema mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi, msifadhaike. Nataka nikwambie, shujaa na jasiri wa dunia hii, yeye ambaye ana Yesu. Haleluya, ni yeye ambaye ana Yesu. Iko neema, uko uwezo, iko nguvu. Maana pokea roho, sio roho wa uoga, roho wa nguvu. Haleluya, Yesu wetu yuko hai. Weka tumaini kwa Yesu. Yesu anaongea na wanafunzi wake katika Yohana 14:6 pale, Tomaso alimuuliza wanafunzi wake. Yesu akasema, sikiliza, mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Yesu ni njia, Yesu ni uzima. Haleluya, Yesu ndio ushindi wetu, tusiogope. Weka tumaini kwa Yesu. Na katika ile Warumi pale, nafikiri Warumi 8 pale 31 anasema kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa pamoja na wewe, nguvu yako ni Mungu mpendwa, nguvu yako ni Yesu aliye naye, nguvu yako ni imani unayo katika Kristo Yesu. Basi usiogope, uwe imara katika Bwana, usiogope. Anamwambia Yohana usiogope. Na katika anasema mimi ni Alfa na Omega, hiyo Ufunuo 1:8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja. Haleluya, Mwenyezi. Tusiogope, Yesu yetu anarudi, tumaini letu anarudi. Mpendwa, hivi vitu vingine vinapita, msiweke matumaini kwenye vitu vya muda. Yesu anarudi, anakuja tena. Haleluya. Anazungumza pale katika hiyo Ufunuo 2 pale 8, anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Haleluya! Huyu ni Yesu anena kanisa, anawaambia msiogope, mimi nilikuwa nimekufa, niko hai na milele na milele, usiogope. Najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope. Usiogope mpendwa, hii kanisa lilitishiwa kabisa, maneno vibaya, wametukanwa, wametendewa mengi mabaya. Yesu anambia msiogope. Nami nakwambia leo, wewe unasikia, haijalishi unakumbana vitisho gani. Hawa walipata vitisho kwa shetani mwenyewe, wanasema msiogope, mimi niko hai. Yesu wetu yuko hai. Kwa tusiogope wapendwa, tuwe thabiti katika Bwana, tuwe thabiti katika imani. Hii mwaka 2026, narudia, ni mwaka hii, ni tarehe 2 leo. Tusiogope tena kwa ushujaa. Kinachotufanya tusiogope ni ile imani na ile Yesu tuliye naye. Haleluya! Yesu tunaye, Yesu naye, usiogope, yuko pamoja na wewe hata kuacha. Na mpenda Yesu kunazungumza kwamba ni mchungaji mwema katika Injili ya Yohana, anasema ni mchungaji mwema. Yohana 10 pale, naomba nisome kidogo. Yohana 10. Sasa kwanza Yesu akamwambia, Amini nawaambieni, yeye asiye ingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu mfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye waita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye hata awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana wajua sauti yake. Na ule mstari wa 7 sasa kwamba basi Yesu aliwaambia tena, amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo, walionitangulia ni wevi. Na anasema kwamba mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho, atakuwa salama. Kuna usalama katika Kristo. Anasema mfanye tumaini lako, kuna usalama kabisa, kuna amani. Amen, haleluya. Na anasema kwamba mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu ndiye mchungaji wako. Weka tumaini lako kwake, mtumaini yeye, hata kuacha, hata kutupa, atakuwa na wewe siku zote za maisha yako. Mtumaini yeye, yeye ndiye tumaini lako. Lakini anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema anautoa uhai wake. Mtumaini Yesu, alikufa kwa ajili yetu. Na anasema hawezi kumwacha mbwa mwitu alafu sisi tuangamie. Hapana, hawezi kukimbia. Mstari ule mstari wake wa 12, mtu wa mshahara wasi mchungaji ambaye kondoo si mali yake, umuona mbwa mwitu anakuja akamwacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua. Mpendwa, sikilize, Yesu hawezi kukimbia akakuacha. Weka tumaini lake kwako. Unapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, atakuwa pamoja na wewe. Unapopita kwenye vitisho vya namna gani, hatakuacha. Uhitaji ulio nao, shida ulio nao, nisikilize mpendwa, mtumaini Yesu, anahusika na maisha yako. Mfanye tumaini lako la uhakika. Yuko hai, anakuwazia mema, anakupenda, hata kuacha. Haleluya! Hapa anasema kwamba yeye ndiye mchungaji mwema wa kondoo, na anasema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Anasema wengine ni wevi na wanyang'anyi. Anasema yeye hawezi kuacha. Nisikilize mama, uko pale unapitia mnaopitia changamoto unaopitia, mkimbilie Yesu, mfanye tumaini lako, hata kuacha, hata kuaibisha, hata kutupa. Amen, hata kutupa mpendwa. Akimbia, nasema mtu mshahara anakimbia shida za kondoo kwa sababu kondoo sio mali yake. Wewe ni wa Mungu, nataka nikwambie, wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Yesu. Yesu anahusika na wewe. Nataka niwaambie kwamba hata baada ya kufa na kupaa kwenda mbinguni, amekaa mbinguni anatuombea kwa Baba, hajatuacha. Weka tumaini lako kwa Yesu. Yesu, mfanye tumaini lako wakati siku zote za maisha yako. Hii 2026, hebu weka tumaini lako kwa moyo wako wote kwa Yesu. Utamwona Yesu katika maisha yako. Usiogope. Alimwambia Yohana, mwambie usiogope, mimi niko hai, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, hata kwako. Yesu anasema na wewe usiogope. Nisijui unapitia jambo gani. Nataka niwaombee watu. Umevunjika moyo, umekata tamaa. Unapokwenda kwa maombi haya, unapoangalia kipindi hiki, na Mungu akusaidie. Muamini Bwana, Mungu atakutokea. Mimi sijui una hofu gani. Badilika, weka tumaini kwa Mungu. Wewe ambaye hujaokoka, fanya maamuzi. Unaposikia ujumbe huu au ndugu yako anakushirikisha ujumbe huu, amua kuokoka. Hakuna tumaini la uhakika la maisha ya mwanadamu, ni Yesu tu. Yesu peke yake, huyu Mungu, Mungu wako Yesu Mwokozi ndiye tumaini la uhakika. Vitu vingine vyote vinapita, na zaidi ya hayo, hata ndiye chanzo cha baraka zetu. Mtumaini huyo, ataandaa meza hata mbele ya watesi wako, atapigana na maadui zako, atakufanyia njia pasipo njia, atakusaidia. Mtu.
Tumaini huyo anamwambia wana, ananiambia ile kanisa, anasema hata kama wanakuinukia wanakutukana, amekaa mpaka shetani anainuka juu yako, anasema usiogope, mimi niko hai, ninazo funguo zote za mauti na kuzimu, ninazo, nina mamlaka yote, nimepewa mamlaka yote. Weka tumaini lako Yesu, ndiye atakayekushindia hofu za kila aina. Naomba nikuombee. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo aliye hai, nakushukuru wewe utupenda upeo. Nakushukuru Mungu ambaye umemtuma mwana Yesu Kristo, aliishi maisha haya tunayoishi, alikaa hapo duniani kwa ajili yetu, na amefufuka, yuko hai, amekaa mbinguni na anatuombea, ndiye tumaini letu. Mungu, ninaomba leo wako watu ambao wanapitia hofu, yule mama pale, yule baba pale, binti, namwombea Yesu, gusa moyo wake, ninang'oa wake, toka toka kwa jina Yesu Kristo, navunja roho ya hofu. Yuko kwamba anaumwa, Yesu amwombea uponyaji. Anayeumwa tumbo, mgongo, kiungo chote cha mwili wake, ninamwombea uponyaji sahihi, nguvu yake tembee, maana uko hai Kristo, wahudumie watu wako Mungu. Wengine wapitia changamoto za biashara zao za kiuchumi, ninawaombea Kristo wainue, maana unawaandalia watu wako malisho, chakula. Haleluya! Wewe ndiye ulinzi, naombea marego. Umesema yule mbwa mwitu anakimbia, wewe ukimbii Bwana, unahusika na maisha, naomba ulinzi wako, tulinde wanao dhidi ya kila mashambulizi ya kipepo, mashambulizi ya nguvu za giza tunakataa leo, tunavunja Bwana mashambulizi ya kipepo, mashambulizi ya kishetani, pinga juu ya watu wako mfalme mbinguni, mashambulizi ya magonjwa ya hila za kila namna, inaomba ulinzi wako Yesu Kristo, na wakabidhi watu wako mikononi mwako. Wewe ndiye ulinzi wetu, wewe ndiye nguvu yetu mfalme mbinguni. Asante Bwana, wewe ndiye tumaini letu la uhakika. Ninaomba Bwana utusaidie Bwana, achilia nguvu na ushujaa Bwana, na ushujaa na ushindi na amani na ujasiri ndani yetu, tukuaminie wewe Bwana. Asante mfalme mbinguni, ubarikiwe milele na chetu na kukabidhi wewe kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Tumekuomba Mungu wetu liye na kuamini, na pale uliposema amen.